Chezesha timu mzima. Kwani tulivyomsajili Max umesahau? Yeye ndiye alikuwa anazunguka uwanja mzima. Sijajua huyu kocha anamtumia vipi na simuelewi naye.
Kwa niache papara.
Aache papara tu, Max mchezaji mzuri kaka.
Papara zinamsumbua.
Sinaga mbaya naye, papara tu basi. Na naamini wachungaji wote hawana papara.
Sasa kwa kuelekea sasa kwenye mambo ya ubingwa kwa mwendelezo huu unaiona Yanga ikifika mbali?
Yaani sisi Yanga tushasema hivi. Na hii watu wasikie sana. Msemo wetu Yanga daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Pasipokuwa na vizuizi vya watu fulani fulani hawa wanaonekana live kila siku ya Mungu hawa. Wabodi hawa. Pasipokuwa na vizuizi vya TFF na marefa wao hawa, Yanga haina kumzuia kaka. Serious.
Haina kumzuia.
Hakuna kumzuia hapa Bongo, hamna. Hata zile mechi za kimataifa alituzuia kocha wetu, sio Yanga yenyewe. Huo ukweli. Sio, umeelewa vizuri? Kwa tukija kwa Yanga hatuna mbaya. Majeruhi alitukosti na tumeanza kurudi mdogo mdogo kwa spidi 80. Mimi hajafika bado.
Bado.
80 ile. Ile 80 kaka.
Naitafuta 100.
Ile sema ikifika 100 mnyama kafa mwezi wa 5. Hatuulizi swali.
Na unaiona hiyo?
Yaani mama yangu Zanzibar kule, Zanzibar alichokifanya Zanzibar, si walituomba uwanja kaingia ndani, wakafanya machafuzi ndani. TP mgeni nani?
Sinyie.
Tutaachiwa tuachie uwanja?
Tutaachiwa.
Hatusemi mengi sisi.
Kwa unaonaje hapo?
Tunaua.
Naua.
Huku kwetu, huku ni kwetu, tunajua mpaka mizizi imechimbiwa wapi huku kwetu. Hawatoki.
Wakwambia wao ndo wataalamu wa hizo kazi.
Hamna bwana, wewe wataalamu mpaka bebwe na bodi. Yaani marefu hawapangwe kwenye vyumba kule, waambie bwana Simba anacheza leo. Na refa anachezesha mechi ya Simba. Na wataarifu marefa wote nyinyi mnaochezesha game ya Simba. Mkija mkakosea kidogo tu, yaani nyinyi mtakuwa muibebe Simba, hata kwenye kukosea Simba muibebe. Mkisema mnyooshe tu mnafungiwa. Muwe makini, ajira hiyo.
Unawapa tahadhari mapema.
Hiyo tahadhari inaonekana. Kayoko, Alajije, Mkono, si umeelewa? Wamesemwa sana siku mbili tatu. Hivyo ukitoa mechi ya Simba ya juzi, uko nyuma waharibu hakuna. Waliofanya utumbo hakuna. Pacome juzi kanyimwa goli la wazi. Hamna siona.
Wapo.
Umemsikia refa kaongelewa?
Hapana.
Kuna lazimeni kaongelewa?
Wachambuzi kimya.
Wachambuzi wote kimya, wakini wakila ugali maharage kimya, na wachambuzi na nyinyi tumewachoka.
Mmewachoka.
Tumewachoka kwa sababu wachambuzi refa akikosea Simba ndo anajifanya mpaka kwenye mitandao kurusha, si mguu uliingia ndani ulitoka kushoto, kumbe ama lolote ugali maharage. Na watatu Azam TV tunarudi tena matukio yetu Yanga muyaonyeshe kwa ufasaha. Yanga tukio likitokea kuonewa, Azam TV wanaonyesha kwa upendeleo. Si umeelewa? Wanaweza kaonyesha kidogo wasirudie tena. Sasa sisi tunaona live ili tunaendelea kulipigia kelele. Azam TV mnatukosesha Yanga kujua matukio yetu tunayoonewa, kwa sababu muda mwingine hamyarudii kiufasaha. Mkirudia mara moja kwisha, mara mbili nyongeza kwisha. Lakini mechi za Simba tunazifuatilia, mechi za Azam tunazifuatilia, matukio yanarudiwa. Hata kama mtoto mdogo kaamka anajua huyu alikatwa hapa, kosa ilikuwa hivi.
La mwisho la kumalizia kwa kumshauri kocha ili mradi timu yenu iingie hiyo 100% ambayo unaitaka wewe.
Ala kumshauri kocha wetu tumemsema sana. Na siku zote mtu mzima ukisema sana unajua uelewe. Ujue kuna vitu ambavyo unavikosea. Sio, umeelewa vizuri? Sisi ni wana Yanga, tutakuchukia, tutakupenda, tutakupenda, tutakuchukia. Huo muda uliopewa na hao viongozi wa Yanga, kwanza una bahati. Viongozi mpira Tanzania una bahati. Hapa kuna saini mbili, go and return. Ukiingia ujue na kutoka out. Umeelewa? Kwa hiyo yani bahati uliyoipata sasa hivi itumie.
Aitumie vyema.
Aitumie vyema.
Okay.
Ule mpira Mourinho style achane nao. Aitumie Yanga vizuri.
Sawa sawa.
Sisi tunaona wachezaji wetu ni wazuri, hamna mbaya. Si umeelewa? Na wale kina Shua Boy hawauzi chips pale Jangwani.
Wanauza ni wanafanyaje pale?
Shua Boy moja, Faridi Musa mbili, mwingine nani pale nje yupo? Maana kuna wachezaji ndio wakasema kwa wapishi pale sasa hivi hawachezi. Shua Boy kaingia siku kama kamkata nyongeza tu, lakini kaonyesha kiwango.
Sawa sawa.
Hawachezi, au sio? Unamtia koma dakika ya mwisho, mchezaji wa kimataifa unamtia dakika ya mwisho, unahitaji kuonyesha nini?
Uwezo.
Uwezo gani kuonyesha dakika tatu?
Skills.
Hakuna kitu kama hicho, uongo, unamtafutia sababu tu basi.
Sawa sawa.
Live kabisa. Huo ndio ushauri wa kocha tunampa.
Sawa sawa.
Tunakupenda lakini tukikukataa tunakukataa wewe mpaka rangi yako hiyo.
Sawa sawa.
Live kabisa.
Sasa bwana alikuwa ni kichefuchefu. Shukrani sana.
Mimi nashukuru na wewe pia ndugu yangu.
Sawa sawa.
Au sio? Wana Yanga wote tuwe pamoja, mwezi wa 5 sasa tunachinja, tuachi mtu. Huku ni kwetu.
Kwa ushauri Iran.
Irani bomu apige mpaka TFF pale.
Shukrani.
Bomu liende mpaka TFF kwa bodi ya ligi kile chumbani kwao wacha. Alafu bomu la pili liende kwa rais wa marefa. Wacha wote.
Sawa sawa.
Bomu la tatu liende kwa bwana Karia, hataki kutuelewa na Yanga. Ngwacha hawa wote wanazingua.
Sawa sawa.